Anasema chupi la bibi kalivaa babu. Yaani ngoma ndio mwamwi tarehe 28 ilikuwa miezi, ilikuwa siku, ilikuwa nini, tumebaki na masaa. Mimi nataka kusema tu kwamba naendelea vizuri kiafya, niko sawa. Mafia Boxing Promotion imetuweka kambi na mimi pia nikiwepo kambini, kwa sababu mkurugenzi wa Mafia ni Swaiba mwanangu, Swaiba wangu Mheshimiwa Zayumba. Watu wengi wamuita sana Zayumba, sijui nani nani, lakini jina lake ni Mrisho. Oh, hatuko sawa. Niko aliniahidi ukishinda knockout kuna zawadi na kugea, ukishinda knockout kuna zawadi ya mama. Kwa hiyo zawadi ya mama lazima ipatikane. Mimi nataka kuambia tu wa Tanzania tarehe 28 ukiwa na roho nyepesi kaa mbali na ulingo, kwa sababu lazima damu itaruka. Unajua watu wengi wakwambia mchezo wa ngumi, mchezo wa ngumi, ule sio mchezo, ile ni vita.
Dulla, pengine umepata nafasi ya kumsoma mpinzani wako,
Mimi hiyo siangaliagi, mimi nakanyagaga tu. Mbusi mbusi mgalamende kuchoro. Yaani mimi nakanyagaga tu haraka haraka tunaendelea. Ukisema anze kufuatilia si mpinzani kachezaje, utajitia mapepe. Sema tu tarehe 28 Magomeni.
Pengine inakufanya na bora zaidi.
Mimi unajua kwanza kwamba kitu unaona hii Tanzania watu wengi wanakaa wanaongea tu pa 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 pa. Lakini mimi ndio bondia bora katika nchi hii. Kwanza nina knockout nyingi sana, ambaye hakuna bondia yoyote aliweza kushinda knockout nyingi kwenye nchi hii au Afrika. Ni Dulla Mbabe peke yake.
Kwa utasema Dulla Mbabe ndio bondia bora kuliko wote Tanzania.
Wote Tanzania hata kuna bondia gani? Kuna mtu ashaye kuleta title kubwa kuchukua makao makuu ya nchi WBO, makao makuu mimi nimeleta hapa. Nimechukua kule Guangzhou, China. Kwa hiyo unakuta sema sasa ndio vijana naangalia sije umri na nini naangalia, ila tuko salama. Ila nataka kuambia tu tunasema kwamba tunarudisha kisu kwenye ala. Demo tarehe 28 Magomeni wewe.
lakini ingekuwa njia nzuri labda kwa kumjua mpinzani wako ambao unaenda kukutana naye Dulla.
Ngumi ni ile ile. Ngumi nyundo. Yaani ngumi ni ile ile, ngumi nyundo, ngumi nondo. Yaani wewe ukitaka kujua hilo, wahi mapema, kata tiketi yako tarehe 28, ingia Magomeni.
Pengine kuna utofauti wa maandalizi ya mchezo wa tarehe 28 na michezo ambayo umewahi kucheza hapo nyuma.
Yes, maandalizi tofauti ipo kubwa sana. Kwanza napenda kumshukuru kocha wangu Abibu Master Kinyogoli. Napenda kumshukuru Robi One Farmers kwa support kubwa, na vile vile napenda kuwashukuru wanangu wa Mwananyamala, Swazinta Vegas, Yakuza Force, wote wakinisapoti. Vile vile meneja wangu Salomon Eli, bila kumsahau mwanangu anaitwa mtu mmoja anaitwa Agosto. Oya, hiyo imeisha tarehe 28. Tarehe 28. Mzalamo Kalonga Digweka Ingo, Digwela Ingo.
Dulla, pengine tuweke sawa. Ni pambano la kimataifa kwa kwenda kupigana. Nataka kufahamu pengine changamoto pengine nyinyi wa Tanzania ambao mnafanya fight pengine nje na mipaka ya Tanzania, ni changamoto gani ambazo pengine huwa mnazipitia ambazo pengine tuweke sawa? Maana juzi uliona ulishare story yako hapa, pengine ulienda Uingereza kwa uliwekewa sijui ni madawa na vitu gani, mtu tuweke sawa.
Hii historia ya UK ukiitaka ni ndefu. Tunaweza tukakaa siku kanialika, tukakaa tukaongea. Ila international fight ukicheza nje ya mipaka ya nchi yako kunakuwa na changamoto tatu. Kwanza kwenda 100% wanakuchelewesha muda kuingia. Cha pili unakutana na ukienda Ulaya utakuta wote ni ngozi nyeupe, unaweza mkakuta weusi wewe na uliokwenda naye. Kwa kuna changamoto nyingi. Umeshaelewa? Ila kwa international fight kwa ndani ya Tanzania nimecheza hii ni mechi ngapi? Mechi nyingi tu nimecheza international fight. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida tu kucheza international fight, yani sawa. Yani sina ugeni na international fight yani.
Kwa pressure iko hauna pressure kwenye pambano hili.
Siwezi kuwa na pressure. Yani sijawahi kuwa na pressure, siwezi kuwa na pressure. Yani pambano ambayo naweza kuwa na pressure ni inakuwa battle la ndani kwa ndani. Lakini international fight huwa sinaga pressure.
Kwa kama ukutana na kiduku pressure inakuwa kubwa.
Lazima, kwa sababu unakuta unaweza ukasikia ukapita huku, ukapita huku, ukapita kule. Mambo mengi unajua mapambano, mambo haya unajua mimi nikwambie kitu.
Mambo ya Waswahili.
Siku zote Waswahili wanakuambia kwamba mchezo, yani uchawi kwenye mchezo. Sasa pilau na kachumbari. Kachumbari ya pilau inalika liliki. Kwa hiyo weka hapo hapo.
Pengine mapambano ya Tanzania huwa unakuwa na pressure zaidi. Pengine ni bondia upi unamtamani kwa sasa hivi kupambana naye?
Inakuwa ni ngoma ngumu sana. Unakuta nyinyi ngojeni. Ngojeni kwanza, kuna vimeo vangu tumevipanga na Mheshimiwa Zayumba, mkurugenzi wa Mafia Boxing. Kuna vimeo kama viwili vitatu vitapigwa hapa kati. Kipindi najirudishia afya yangu kwa kutengemaa kurudi sawa.
Yupi unamtamani Dulla?
Zeni tutatoa taarifa. Kwa sasa hivi hatuwezi kutoa taarifa.
Unamtamani yupi?
Yupi unamtamani?
Unamtamani yupi?
Bado kutoa taarifa kwa sasa hivi.
Lakini lipo pambano.
Mapambano yapo. Tutatoa taarifa. Ngoja kwanza afya yangu itengemae.
Anaweza kuwa ni Mwakinyo,
Nani?
anaweza kuwa ni Hassan Mwakinyo ama Twaha Kiduku.
Yupo namtamani kati ya Dulla?
Hasani kwanza nijue ni familia. Siwezi kumzungumzia Hasani, sijui nipigane naye kwa sababu naweza nikasema mimi ndo nilomlea. Kwa hii kwanza historia ya kutamani mtu au kutokutamani mtu tuiacheni hapa hapa. Ngoja tumalize mechi ya tarehe 28. Huku afya yangu ikitengemaa ikirudi vizuri, mimi nitaitisha press conference, tutaongea na nyinyi waandishi wa habari. Kwa sababu nyinyi, sisi bila nyinyi sio kitu. Yes.
Dulla, pengine afya yako haiko sawa, unapambana kuweka afya sawa,
Anasema chupi la bibi kalivaa babu. Yaani ngoma ndio mwamwi tarehe 28 ilikuwa miezi, ilikuwa siku, ilikuwa nini, tumebaki na masaa. Mimi nataka kusema tu kwamba naendelea vizuri kiafya, niko sawa. Mafia Boxing Promotion imetuweka kambi na mimi pia nikiwepo kambini, kwa sababu mkurugenzi wa Mafia ni Swaiba mwanangu, Swaiba wangu Mheshimiwa Zayumba. Watu wengi wamuita sana Zayumba, sijui nani nani, lakini jina lake ni Mrisho. Oh, hatuko sawa. Niko aliniahidi ukishinda knockout kuna zawadi na kugea. Ukishinda knockout kuna zawadi ya mama. Kwa hiyo zawadi ya mama lazima ipatikane. Mimi nataka kuambia tu wa Tanzania tarehe 28 ukiwa na roho nyepesi kaa mbali na ulingo, kwa sababu lazima damu itaruka. Unajua watu wengi wakwambia mchezo wa ngumi, mchezo wa ngumi. Unajua mchezo ile ni vita.
Dulla, pengine umepata nafasi ya kumsoma mpinzani wako,
Mimi hiyo siangaliagi. Mimi huwa nakanyagaga tu. Mbusi mbusi mgalamende kuchoro. Yaani mimi nakanyagaga tu haraka haraka tunaendelea. Ukisema anze kufuatilia si mpinzani kachezaje, utajitia mapepe. Sema tu tarehe 28 Magomeni.
pengine inakufanya unakuwa bora zaidi.
Mimi unajua kwanza kwamba kitu unaona hii Tanzania watu wengi wanakaa wanaongea tu pa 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 pa. Lakini mimi ndio bondia bora katika nchi hii. Kwanza nina knockout nyingi sana, ambaye hakuna bondia yoyote aliweza kushinda knockout nyingi kwenye nchi hii au Afrika. Ni Dulla Mbabe peke yake.
Kwa tuseme Dulla Mbabe ndio bondia bora kuliko wote Tanzania.
Wote Tanzania hata kuna bondia gani? Kuna mtu ashaye kuleta title kubwa kuchukua makao makuu ya nchi WBO, makao makuu mimi nimeleta hapa. Nimechukua kule Guangzhou, China. Kwa hiyo unakuta sema sasa ndio vijana naangalia sijui umri na nini naangalia, ila tuko salama. Ila nataka kuambia tu tunasema kwamba tunarudisha kisu kwenye ala. Demo tarehe 28 Magomeni hall.
lakini ingekuwa njia nzuri labda kwa kumjua mpinzani wako ambao unaenda kukutana naye Dulla.
Ngumi ni ile ile. Ngumi nyundo. Yaani ngumi ni ile ile, ngumi nyundo, ngumi nondo. Yaani wewe ukitaka kujua hilo, wahi mapema kata tiketi yako tarehe 28, ingia Magomeni.
Pengine kuna utofauti wa maandalizi ya mchezo wa tarehe 28 na michezo ambayo umewahi kucheza hapo nyuma.
Yes, maandalizi tofauti ipo kubwa sana. Kwanza napenda kumshukuru kocha wangu Abibu Master Kinyogoli. Napenda kumshukuru Robi One Farmers kwa support kubwa, na vile vile napenda kuwashukuru wanangu wa Mwananyamala, Swazinta Vegas, Yakuza Force, wote wakinisapoti. Vile vile meneja wangu Salomon Eli, bila kumsahau mwanangu anaitwa mtu mmoja anaitwa Agosto. Oya, hiyo imeisha tarehe 28. Tarehe 28. Mzalamo Kalonga Digweka Ingo, Digwela Ingo.
Dulla, pengine tuweke sawa. Ni pambano la kimataifa kwa kwenda kupigana. Nataka kufahamu pengine changamoto pengine nyinyi wa Tanzania ambao mnafanya fight pengine nje na mipaka ya Tanzania, ni changamoto gani ambazo pengine huwa mnazipitia ambazo pengine tuweke sawa? Maana juzi uliona ulishare story yako hapa, pengine ulienda Uingereza kwa uliwekewa sijui ni madawa na vitu gani, mtu tuweke sawa.
Hii historia ya UK ukiitaka ni ndefu. Tunaweza tukakaa siku kanialika, tukakaa tukaongea. Ila international fight ukicheza nje ya mipaka ya nchi yako kunakuwa na changamoto tatu. Kwanza, kwenda 100% wanakuchelewesha muda kuingia. Cha pili, unakutana na ukienda Ulaya utakuta wote ni ngozi nyeupe, unaweza mkajikuta weusi wewe na uliokwenda naye. Kwa kuna changamoto nyingi. Umeshaelewa? Ila kwa international fight kwa ndani ya Tanzania nimecheza hii ni mechi ngapi? Mechi nyingi tu nimecheza international fight. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida tu kucheza international fight, yani sawa. Yani sina ugeni na international fight.
Kwa pressure iko hamna pressure kwenye pambano hili.
Siwezi kuwa na pressure. Yani sijawahi kuwa na pressure, siwezi kuwa na pressure. Yani pambano ambayo naweza kuwa na pressure ni inakuwa battle la ndani kwa ndani. Lakini international fight huwa sinaga pressure.
Kwa kama ukutana na Kiduku pressure inakuwa kubwa.
Lazima, kwa sababu unakuta unaweza ukasikia ukapita huku, ukapita huku, ukapita kule. Mambo mengi, unajua mapambano, mambo haya, unajua mimi nikwambie kitu, Siku zote Waswahili wanakuambia kwamba mchezo, yani uchawi kwenye mchezo.
Mambo ya Waswahili.
Sasa pilau na kachumbari. Kachumbari ya pilau inalika liliki. Kwa hiyo weka hapo hapo.
Pengine mapambano ya Watanzania huwa unakuwa na pressure zaidi. Pengine ni bondia yupi unamtamani kwa sasa hivi kupambana naye?
Inakuwa ni ngoma ngumu sana. Unakuta nyinyi ngojeni. Ngojeni kwanza, kuna vimeo vangu tumevipanga na Mheshimiwa Zayumba, mkurugenzi wa Mafia Boxing. Kuna vimeo kama viwili vitatu vitapigwa hapa kati. Kipindi najirudishia afya yangu kwa kutengemaa kurudi sawa.
Yupo namtamani
Zeni tutatoa taarifa. Kwa sasa hivi hatuwezi kutoa taarifa.
Unamtamani yupi?
Yupo namtamani.
Unamtamani yupi?
Bado kutoa taarifa kwa sasa hivi.
Lakini lipo pambano.
Mapambano yapo. Tutatoa taarifa. Ngoja kwanza afya yangu itengemae.
Anaweza kuwa ni Mwakinyo.
Nani?
Anaweza kuwa ni Hassan Mwakinyo ama Twaha Kiduku.
Yupo namtamani kati ya wadogo.
Hasani kwanza nijue ni familia. Siwezi kumzungumzia Hasani, sijui nipigane naye kwa sababu naweza nikasema mimi ndo nilomlea. Kwa hii kwanza historia ya kutamani mtu au kutokutamani mtu, tuiacheni hapa hapa. Ngoja tumalize mechi ya tarehe 28. Huku afya yangu ikitengemaa ikirudi vizuri, mimi nitaitisha press conference, tutaongea na nyinyi waandishi wa habari. Kwa sababu nyinyi, sisi bila nyinyi sio kitu. Yes.
Dulla, pengine afya yako haiko sawa, unapambana kuweka afya sawa.